Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Rudia Nestori. Namshukuru Mungu kunifikisha siku ya leo.
Ndiyo.
Katika kujifungua kwangu, asingekuwa mimi, asingekuwa Mungu, mimi nisingejifungua.
Ndiyo.
Nkaribwa, naribwa, nagoba atoye kukate tamaa.
Ndiyo.
Nikamwambia Mungu katika hili naomba unisimamie.
Wakati ukiwa mjamzito.
Eh, wakati nikiwa mjamzito afu nindigwa.
Ndiyo.
Kinago bila hatua. Ngambia daktari nisoge ndo nsemeze nyonafa.
Sawa sawa.
Akaniambia vumilia kidogo, nikamwambia mimi ninaumia mpaka nikaenda leba. Nilipoenda leba nikasikia nataka kusukuma, dokta akaniambia usisukume, nikamwambia mimi nasukuma. Nilipotaka kusukuma pakatokea kondo la nyuma.
Ndiyo.
Dokta akaniambia wafa. Kamwambia katika Mungu mimi sifi.
Ndiyo.
Kamwambia Mungu mimi ukinifanyia hili nitatoa shukrani.
Ndiyo.
Kondo la nyuma likatoka, dokta akanisaidia kusukuma, nikazimia ghafla. Sijui mtoto alishukaje. Dokta alinitingisha tingisha akaniambia pumua, mtoto wako anakufa. Mtoto wangu akanikimbiza katika oksijeni, mimi nikabaki katika naumia. Nikamwambia dokta, mwanangu amekuwaje? Akaniambia mwanao atakufa, cha kufanya omba. Nikaanza kumwomba Mungu, nikamwambia Mungu, ukinifanyia katika hili mimi nitatoa shukrani.
Ndiyo.
Mpaka leo mtoto wangu ni mzima na kumshukuru Mungu. Nilipofika nyumbani nikamwambia mume wangu twende kutoa shukrani, akaniambia tutaenda wote, vumilia. Nilivyoona nazidi kunipiga tarehe, nikatuma shukrani yangu na nguo ya mtoto ikaja kuombewa.
Ndiyo.
Ilipokuja kuombewa akanigombeza, akaniambia nguo ya mtoto umeipeleka? Nikamwambia nimepeleka kanisani. Akaniambia ungenivumilia mimi. Nikamwambia nimekuvumilia, ukawa unapiga tarehe ambazo hazifiki, ndio maana nimeenda, ndio maana nimefanya maamuzi yangu mimi. Mpaka hatua hii kuna vitu havipo sawa, kwa hiyo nimekuja nikaamua nimshukuru Mungu.
Mpaka sasa hivi kuna
Mpaka sasa hivi mambo hayapo sawa mimi na mume wangu. Kwa hiyo naomba kuombewa na mtoto wangu aombewe, maana shukrani nituma kabla ya mimi kuja.
Jamani kanisa, mpige Yesu makofi. Haleluya. Hizo ni changamoto za ndoa, lakini pia inaweza ikawa kuna mkono wa nani? Kuna mkono wa mtu hapo, kuna mchawi anapambana mtoto apotee, lakini kwa neema Mungu mtoto yuko hai, lakini bado pia ibilisi pepo mchafu anaweza kupita kwenye familia kwa mwenzako ili usisimame. Kama tulivyojifunza, panahitajika neema. Dada anavyoendelea kupigana vita namna hiyo, kinachotokea ndio hicho. Kwa ufupi anasema kuna mambo ambayo yako sawa, bado anahitaji msaada wa nani? Mkono na msaada wa Mungu. Vizuri. Mtoto anaitwa nani? Wema. Haya, ninaomba simama hivi. Dada huyu alitambua jambo hili mapema, alipoona kuna mashambulizi ya mtoto wake, alipiga simu kwa mchungaji, naomba niambie mtoto wangu, mimi nitamwambiaje kule? Akatuma nguo. Haleluya. Akaiambatanisha na sadaka ya shukrani Mungu aliyempa neema kupata mtoto. Kuna watu namna hii wanakuwa na imani lakini wako kwenye miba, wako kwenye michongoma, anapigana kiroho. Unaweza kumuona usimuone kanisani, lakini katika ulimwengu wa roho anapamba, anatamani. Sasa jiulize wewe, unakuta uko kanisani unapata kibali kama hiki cha kuzuri ya kuabudu, lakini huko wao wanazuiliwa. Akifika siku moja tu anaweza kaumba jambo kubwa ndani yake, anapokea hicho na kwenda nacho, anatamani awe kama wewe, apate neema ya kuwa naabudu kila siku, asimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo hayako sawa kwake, lakini anasema naomba niombewe. Anaamini kwamba kwa maombezi mambo yake yatakuwa sawa sawa. Tunaomba sasa. Mtoto anaitwa nani? Neema Wema. Katika jina la Yesu Kristo, Wema, naweka mikono juu yako na kubariki. Uwezo wa Mungu na neema ya Mungu ishuke juu yako.